Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi shekhe na swali, kuna baadhi ya sehemu ukifika kile inapofikia siku ya Ijumaa wanasali Ijumaa na dhuhuri, na hayo madhehebu yapo, lakini kuna sehemu zingine tukienda unasali Ijumaa tu. Sasa swali langu ni ipi usahihi, au wanasali Ijumaa na dhuhuri au sio tunasali Ijumaa tu?
Wanaoswali Ijumaa tu ndio wenye usahihi. Wanaoswali Ijumaa tu ndio wenye usahihi, lakini kwa sharti ile Ijumaa itoshe. Kama Ijumaa yenyewe haikukamilisha masharti, basi swali Ijumaa ambayo haikukidhi, umeheshimu tu ile Ijumaa, baadaye utaswali adhuhuri ambayo ndio inakidhi. Lakini kama ile Ijumaa imekamilisha masharti, ile Ijumaa inatosha, hakuna haja tena ya kuswali adhuhuri. Ile adhuhuri imemezwa na Ijumaa iliyotosha. Ijumaa itoshe. Kuna utaratibu wa kutimia 40. Maana sisi kwetu kama hawatu hawatimia 40, Ijumaa haipo. Sasa umeenda mahala hawakutimia 40, watu 20, 15, 30, mtaswali Ijumaa, baadaye mswali adhuhuri. Le kama imekidhi hasa ile Ijumaa, masharti yamekamilika, Ijumaa inatosha. Na hivyo ndivyo dunia sehemu kubwa asilimia 99 inavyoendeshwa, na hivyo ndivyo dunia kubwa asilimia 99 ndivyo inavyoendeshwa, kwamba adhuhuri itamezwa na Ijumaa kama ile Ijumaa imetosha, imekamilisha masharti ya Ijumaa, hakuna haja tena ya kuswali adhuhuri. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Hawa watu wanasali Ijumaa na dhuhuri, inakuwa Ijumaa imejitosheleza, lakini na wao wamejiita madhehebu ya Ijumaa na dhuhuri, na wanasali Ijumaa imekamilika. Baada ya kukamilika, baada ya kumaliza wanasali adhuhuri, na ni dhehebu maalum.
Ile Ijumaa ikitosha hawaswali adhuhuri. Ukiona watu wanaswali Ijumaa na adhuhuri, ni kwamba ile Ijumaa haikutosha. Cha msingi ni kukaa nao tu kujua vipimo gani ambavyo kwawe Ijumaa itatosha, kwa sababu Ijumaa kama ikitosha na adhuhuri wajibu ukawepo, maana yake itakuwa siku ya Ijumaa kuna swala sita, na si Waislamu tuna swala tano. Kwa mara nyingi ukiwaona watu wanaswali Ijumaa baadaye wanaswali adhuhuri, ni kwamba ile Ijumaa kwa mtazamo wao haikutosha, haikushiba kuibeba ile adhuhuri ambayo ni wajibu kwa siku. Sasa kwa nini haikutosha? Yabidi sasa mtu ukae nao wasikilize, sababu kama itatosha maana yake itakuwa kila siku ya Ijumaa kuna swala sita. Wallahu rasuluhu a'lam. Maswali matatu ya mwisho.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mi nataka kuuliza swali hapa, lakini nitengeneze kwanza mazingira kwamba maswali yenyewe nadhani yanaweza yakawa kama ya kitoto hivi, na ujiandae kuyajibu kitotototo hivyo hivyo, sababu kuuliza maswali kunataka elimu iliyokaa sawa. Sasa kwanza nianze na hoja juu ya maswali au maswali uliyoyajibu mwanzo kabisa, uliyoyaeleza mwanzo kuhusiana na swala zima la Arafa. Hoja hii inaijenga kwenu nyinyi wanazuoni sababu ulioeleza hapa yanajenga msingi wa uelewa kabisa kwetu sisi ambao napenda kuita waenda mbio. Tumepata uelewa mzuri kwa yale ambayo umeyazungumza, na kwa upande mwingine pia wale ambao wana msimamo ule wa pili nao wanapokuwa wanakaa kwa sisi waenda mbio, tukiwasikiliza tunapata mashiko kabisa ya kile wanachokisema. Sasa baadaye shida inakuwa kwetu sisi tunaobaki nyuma huku kuonyeshana vidole. Sasa kwa nini hakuna namna yoyote ya nyinyi wataalamu wetu wa hii dini mkatupatia mwelekeo sahihi kwa pamoja, Hiyo ni hoja naileta kwenu. Lakini swali la msingi sasa labda
Je, nijibu kwanza ile alafu kaa tu. Swali la msingi hapa, hakuna sasa mwelekeo wa sisi tunaoitwa wataalamu wenu kukaa pamoja alafu baadaye tulete hoja ya msingi ili waumini wasiyumbe. Hakuna. Kabla ya suala la mjadala wa Arafa, kuna swala limetangulia la mjadala wa mwezi wa Ramadhani, hilo pia mlikumbuke, na juhudi za kukaa pamoja ili kutoa kauli ya pamoja, hizo juhudi zimefanyika sana, lakini wenzetu hawataki. Hawataki kwa maana ya kwamba hawakubali yale matokeo ya kikao. Hawataki kwa maana ya kwamba hawakubali yale matokeo ya kikao. Nitaje kikao cha kitaifa na nitaje kikao cha kimataifa ili nijenge ushahidi wa hiyo. Swala la mwandamo wa mwezi Saudi Arabia, wenzetu walikaa na walikaa wanawachuoni wakubwa, na wale wanawachuoni baada ya kukaa wakaandika maazimio, na mimi najitahidi kila mwaka kuyasoma na kuyaonyesha. Jamani, maazimio haya, kama nyie mna maazimio mengine, na nyie kaeni mfanye mjadala, mtoe maazimio. Mpaka leo hawajakaa. Na wale wametoa wamesema kabisa suala la muandamo wa mwezi kwamba uwe ni mmoja duniani, siku ya kufunga na kufungua iwe moja duniani, swala hilo linahitalifiana na dalili zilizokuja za kisheria na za kiakili. Hiyo ni moja katika maamuzi yale. Kwa fama yadaihi alqailuna min wujubi litihadi yauma yusawmi waliftari mukhalifun lima jaa shar'an wa aqla. Hayo wameyasema wale mashekhe wakubwa waliokaa Makkah al-Mukarrama. Nini yatwaje, maazimio yao, karari yao ni maneno hayo, na 90% nayo ya hao wanaokuja hapa kwetu wakatuambia mwezi ukitoka Uchina tufunge. Wengi wao wamesoma Saudi Arabia, wengi wao, na wengi wao na wakubali na mashekhe. Jamani, wakubalini wale, wao hawataki. Kwa tatizo sasa hapo ni kuwaombea dua. Kikao wao hawakai, maazimio hawatoi, na maazimio ya wenzao hawayataki. Hicho ni kikao cha kimataifa kimekaa kule Saudi Arabia. Vikao vya hapa, kikao kimoja nilishiriki mwaka 1998, kilifanyika pale Njueni Hotel. Nilishiriki, marehemu Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed yuhai, nilikuwepo kwenye kile kikao, na zile kaseti zile ambazo zimerekodiwa ma VHS yale mapana ya 98, bado kidogo mambo mazuri kama haya hayajakaa sawa. Yale wanayo hawa, ila wameyaficha, wanayo ila wamewaficha. Kule mkutano nao, hoja zilizojengwa pale zilionyesha suala la kufunga kwa mwezi popote duniani, mwezi mmoja duniani haiwezekani. Maamuzi ya Kibaha Njueni, na walihudhuria baadhi ya hawa walihudhuria, na wako nao wakumbuka, lakini leo sio siku yao, sababu nitaorodhesha majina wapo. Na sisi alikuwa marehemu Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, na baadaye tukamruhusu akapumzike. Alikuwa mwenyekiti wetu kwa upande wetu marehemu Sheikh Isa Shaban Simba alikuwepo, kina Sheikh Ahmad Zuberi Mungu awarehemu walikuwepo, wanachuoni kadhaa walikuwepo, na wakumbuka kama hivi ninawaona pale hotelini. Tulifanya mkutano. Baada ya mkutano hawa hawataki uliofanyika Saudia, hawataki uliofanyika hapa, hawataki. Na hata hivi leo wao kama wao huwa hawaandai kikao, wanaoandaa ni sisi. Tukishaandaa, tukiwaita, tukifanya mazungumzo, maazimio hawataki kufata. Sasa watu wa aina hiyo dawa yake ni kutochoka, yani tuendelee siku hadi siku kuwafahamisha wafuasi. Kwenye Arafa tukikaa, majibu hayawezi kuwa tofauti na yale, kwa sababu bado huku nako ni kama kule. Na hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Uthaymin. Sheikh Uthaymin ni shekhe mkubwa sana na wanampenda, wanamkubali.
Alipowaambia jamani, Arafa iangalie kila watu na mwezi wao, hawamtaki. Huu ndio mtihani tuliokuwa nao. Yule Sheikh Uthaymeen ni mwanawachuoni wanayemkubali wenyewe, na wakiwataja mashekhe wanamtaja yule shekhe. Asema jamani, mimi nimeulizwa swali, sisi tupo katika huu mji, ikitokea sa huku mwezi mwandamo muonekana mapema kabla ya Haramaini, manake kabla ya Maka, itakuwa Haramaini siku ya mwezi 9, huku ni 10, ni Idi. Ikitokezea tumechelewa, itakuwa Haramaini ni 9, huku 8. Tufunge Arafa kwa mfumo upi? Uthaymeen akawaambia fungeni Arafa kwa mfumo wa kwenu. Hawataki hawa. Uthaymeen huyo huyo na Ibn Baz akawaambia tena kwenye fatawa, mkiwa katika miji ya watu ambayo viongozi wa hapo wanasema Idi ni leo, saumu ni leo, msidhihirishe farka, fungeni wanavyofunga watu wa hapo, fungue na ufungua watu wa hapo. Hawataki, wenda kwenye majangwa kuswali. Sasa ni kuombea dua na kuendeleza vikao, kuombea dua na kuendeleza vikao. Hizo fatawa anazosema wanazo na wanaziona, lakini hawataki. Sasa kuna kabila moja lugha yao sasa nikaisema nikaikosea, lakini wanao methali yao inasema sheria inashindwa na sitaki. Yaani sheria ukitaka mtu muelewane, mkae mzungumze, ataelewa. Akisema sitaki, ushashindwa tayari. Sasa hawa hawataki. Haya bwana, karibu endelea la pili bwana.
Jazakallahu khair. Sasa ndio linakuja lile swali la kitoto lile ambalo linaulizwa kulingana na hisia tu za kiakili, sio kisomi, kwamba hivi katika mfumo mzima wa dini yetu ya Kiislamu kuna ibada ambazo Mwenyezi Mungu atakuwa labda amezigawa kwa watu hawa na kwa watu wengine. Labda tukirudi kwenye hili hoja mbili hizi za Arafa na Hija, kwa kufahamu kwangu tu kwamba naamini watu waliokwenda Arafa hawafungi hii sunna tunayoifunga sisi. Kama ni hivyo kweli, je, Mwenyezi Mungu amegawa ibada kwa watu hawa na ibada hii kwa watu hawa? Kama limekaa sawa, sio swali. Kwa maana ya kwamba ibada hii ya kufunga sunna hii tunayoizungumza ya Arafa, watu wa mahujaji wao haiwahusu, na sisi ambao hatukwenda kule Arafa, ibada ile ya Arafa kwa sababu hatukuwa nayo sisi inatuhusu hii. Je, Mwenyezi Mungu amegawa hivyo? Sijui limekaa sawa? Maana ndio maana nikasema swali la kitoto.
Hata sala nzuri. Kwanza kuhusu mahujaji kufunga, tuanzie hapo ili likae vizuri. Alafu je, Mwenyezi Mungu amegawa ibada kwa hawa kinyume na hawa, ili kidogo hapo pakae sawa. Kwanza kuhusu mahujaji kufunga, si swala la ittifaq kwamba hawafungi, yani hawajakubaliana wanawachuoni wote. Wako wanaosema unaweza kufunga sunna ya Arafa ili hali ya kuwa ni alhaji na umesimama Arafa. Cha msingi tu uwe na afya, kwa sababu ule ni uwanja maalum kwa ibada. Ibada yenyewe ni kuomba dua, ndio ibada yenyewe. Sasa ukijigundua kwamba nguvu ya kufunga huna, wewe fungua. Ndio maana Bwana Mkubwa amekataza kufunga Arafa kwa alhaji au kufunga Arafa kwa aliyeko Arafa, kwa maana ya kwamba yule kapata siku yake maalum kwa ajili ya kuomba dua. Lakini yule ambaye nguvu ya kufunga anayo, ni sunna afunge saumu ya Arafa hali ya kuwa ni alhaji. Na nilitaja kitabu Almajmuu ala Sharhi Almuadhabi, ima nijaza juzu ya 6 au ya ngapi, lakini nilitaja na juzu nimetaja Almajmuu ala Sharhi Almuhadhabi. Maana siku hizi watu wanapenda kutwalii baada ya pale, vinginevyo utabanwa. Maneno hayo mazuri sana. Yapatikana kitabu gani? Itakuwa tabu. Jawabu, maneno haya yapatikana katika Almajmuu ala Sharhi Almuhadhabi, kwamba yule ambaye ana afya na ana nguvu, hata kama ni alhaji, anaweza akafunga sunna ya Arafa akiwa katika uwanja wa Arafa na yeye ni alhaji. Yule ambaye anaona kachoka, hana nguvu, asifunge ili apate nguvu za kufanya ibada. Ibada yenyewe ni kuomba dua pale uwanjani. Sasa unakuja kwa wale mahujaji na sisi huko, unajua kinachoharibiwa katika hii kadhia ya Arafa Ni watu hawaambiani. Tunazungumza wajibu wa kusimama Arafa kwa alhaji au tunazungumza sunna ya kufunga Arafa kwa Muislamu yoyote? Twazungumza nini? Kama twazungumza wajibu wa kuwepo Arafa, huo ni wajibu kwa alhaji, na kama alhaji hakwenda pale itabidi mwakani aje arudi aje ahiji tena, ingawa sheria inamwambia kamilisha hija yako, lakini aje arudi tena, kwa sababu alhaji wa Arafa, hija ni kuwepo katika viwanja vya Arafa. Hapo tunazungumzia sheria ya nani? Alhaji aliyekwenda kuhiji, namna gani ya kuwepo katika viwanja vya Arafa. Na alhaji anaambiwa kabisa saa yako pale ni baada zawal, uwepo pale katika viwanja vya Arafa, yani uwepo baada ya kupenduka kwa jua. Twamzungumzia nani hapo? Alhaji anayekwenda kufanya ibada ya kuwepo katika viwanja vya Arafa. Ibada hiyo anaweza akaifanya baada zawal, na masaa yake ni marefu, ni mpaka alfajiri. Kwa hiyo watu wanaweza wakaenda wakafanya hiyo ibada muda wote huo wanao, alfajiri ya kuamkia Idi anaweza akafanya tu ile ibada ya Arafa. Mimi huku unaambiwa ni sunna kufunga saumu ya Arafa, ni sunna kufunga saumu ya Arafa. Kitabu kinaniambia ni mwezi 9 mfunguo 3. Hii mwezi 9 mfunguo 3 naipataje mimi? Naipata kwa kuangalia mwezi pili umemalizikaje, ili niujue mwezi tatu, mwezi mfunguo 3 umeingiaje. Nikishaupata mfunguo pili umeishaje, nikiingia mfunguo 3 na hesabu 1 mpaka 9 ndio saumu ya Arafa. Mahujaji nimewaona, saumu yangu ndio hiyo. Mahujaji sikuwaona, saumu yangu ndio hiyo. Kwa hiyo mgogoro ukaja, sasa tunawaona, tunaweza kubadilisha ibada sasa. Kitabu chasema nifunge Arafa, ni sunna Arafa mwezi 9 mfungo 3. Wenzetu wasema saumu ya Arafa ni wakati ukiwaona wale. Sisi tuwaambia kama mwataka tuwaone, hatuwezi kuanza alfajiri, maana hawaanzi alfajiri wale. Wale kama wataka tuwaone ni mchana, baada zawali ndio tuwaone wale pale uwanjani. Alfajiri bado Arafa yenu haijaingia, mnafungaje? Je, Mungu amegawanya? Ili swali jawabu, Mungu hakugawanya. Waliogawanya ni hawa. Hawa ndio waliogawanya sunna hii, baadhi duniani waikose, baadhi duniani waipate. Waliogawanya ni hawa. Hata kuna mmoja akajibu, leo simtaji, nataka siku nikimtaja nimweke na ile kaseti yake asikike, wakati anasema kwamba mambo haya bwana, kama vile jambo fulani Mungu hakujaliwa huyu mwingine kajaliwa. Nataka watu wamsikie yeye mwenyewe. Hata kama clip nayo, nataka watu wamsikie. Sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Alikuwa mtume huko nyuma anapelekwa kwa watu wake tu, sio dunia nzima, ila mimi nimepelekwa kwa watu wote. Sasa tukikubali kwamba saumu ya Arafa ni sunna, ni sunna kwa Mchina, kwa Marekani, kwa Mwingereza, kwa Mtunisia, kwa Muaustralia. Kama imeletwa sheria leo mpya ya kufunga kuwatazama mahujaji ambayo haitekelezeki kwa wale wa Australia na wale wa Marekani, wanaowanyima sheria ni hawa. Mungu hakuwanyima sunna, sunna ipo, waifunge mwezi 9 mfunguo 3 watapata. Hawa ambao wataka ili saumu waipate waangalie mahujaji, washawanyima wale wa mbele na wanawanyima hawa wa nyuma. Hilo ni kosa lao. Bwana, karibu. Yatosha. Haya bwana. Haya. Muulizaji, swali la mwisho. Swali la mwisho nilisoma maswali matatu lakini nimepunguza yale mawili, tumefuta moja kutokana na muda. Swali moja tu la mwisho.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii sunna ya Arafa na hija kilichotangulia hapa ni kipi?
Swali hili limeulizwa kwa walioulizwa na wakajibu iliyotangulia ni kufunga sunna ya Arafa kabla ya hija, ila mimi sijafanya marejeo juu ya hilo, lakini wako walioulizwa na wakajibu kwamba sunna hii ilitangulia kwanza.
kabla ya kuja ibada ya hija. Wako waliojibu hivyo, na hata ukiangalia ni kitu kinaingia akilini, ni kweli hii ilitangulia kabla ya ibada ya hija. Lakini mimi huwa napenda sasa wakati wa matatizo kutaja marejeo, ili wale wanafunzi wakifika maktaba wanaingia maktaba wanapitia. Kwa wako waliouliza hivyo na wako waliojibu namna hiyo. Kwa mgogoro huu ni mgogoro wa kutengeneza, haupo, kwa sababu ni kwamba lau kama ingelikuwa hatuna mawasiliano, tungefunga wenyewe kama wazee wetu wa zamani. Kupata mawasiliano badala ya kupata maendeleo sio kumetuvuruga katika ibada. Alafu kibaya zaidi, kuna watu hawaangalii hili la pili, hili la kuswali la kufunga siku ya Idi, hawaliangalii, wanaangalia moja tu. Na hili la kumpinga kiongozi wa nchi pia hawaliangalii. Kuna mambo mawili ya haramu hapa tuangalie. Kuna tatizo la huu mgogoro kumsababishia Muislamu kufunga siku ya Idi, ni tatizo kubwa sana hili, na ni haramu kufunga siku ya Idi. Kisha kuna tatizo la watu kuleta farka katika nchi. Hawa wameleta farka katika nchi, tena wameleta farka katika nchi katika jambo la sunna. Wangelikuwa hawa wapo kweli kwa ajili ya dini, wangethamini ya kuleta farka katika nchi kwa sababu ya sunna. Yani wangeacha sunna ili kuleta umoja ambao ni wajibu, lakini wao wamewagawa Waislamu kidogo dogo, waleta farka farka farka, tangu watu wanaswali watano mpaka 10 mpaka 1000. Sasa hivi ni wengi wanaona eti fahari, badala ya kujutia kwamba subhanallah, tamjibu nini Mungu wa khera sisi katika nchi watu waliokuwa wamoja tumewagawa, dhambi hii itakuwaje akhera? Kisha wao wamegeuka wataka umoja, lakini wao ndio wamewagawa Waislamu. Huo ndio mtihani huo. Na baadhi yao sasa ambao wanawapenda wale, wakiulizwa, jamani, hili swala vipi ni la kuwagawa Waislamu, badala ya kueleza ukweli, tabakia jambo la kufunga ni sunna, lakini Waislamu kufanya farka hii ni haramu, bila kuwataja waliofanya hiyo farka kina nani. Na nilisema nifunge na narudia, miaka kumbukumbu yangu mimi ni nzuri tu, yani hapa 85 kuja mbele huku ndio hili jambo limepata afya, lakini 85 kurudi nyuma jambo halikuwa na afya. Sasa watu waliowagawa watu wakawafarakanisha katika nchi wakafanya dhambi tatu: kuwafanya watu wanafunga siku ya Idi ya kwanza, kuwafarakanisha Waislamu katika nchi moja, dhambi ya pili, kumuasi kiongozi wa kidini, dhambi ya tatu. Dhambi zote hizi hawaziangalii na ni dhambi. Kwa hiyo sisi kazi yetu tuwaombee Mungu kwamba Mungu awaamshe hawa, kama wanataka wanusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanusuru sunna ya kuacha kuwafarakanisha Waislamu katika nchi moja, katika mji mmoja, katika nyumba moja. Wanusuru sunna ya kuwa watu chini ya kiongozi. Kiongozi asema siku ya Idi itakuwa tarehe kadhaa, mwingine asema siku ya Idi ni tarehe kadhaa, anapingana na kiongozi wa kidini katika nchi hii. Ni haramu katika dini, ni haramu sana. Yabakia lakini nchi yetu sisi imetoa uhuru wa kikatiba. Yani bora kusema nchi yetu imemwambia Muislamu mpinge kiongozi wako wa kidini, bora useme hivyo. Sasa hii ni dhambi, lakini haitaondoka ila kwa mawaidha hivi hivi, mawaidha kunasihiana, mawaidha kunasihiana, mpaka Mungu atawafungua wale. Siku wakifunguka wataona hii dhambi kwamba hii kesi ya akhera ipo, kesi ya kuwafarakanisha Waislamu, kesi ya kuwaamuru Waislamu wampinge kiongozi wa kidini katika nchi. Alafu jambo la ajabu, wao wenyewe kupingwa hawataki. Yaani wao wakishaunda kamati kwamba kwenye kamati hii ya mwezi mkubwa wetu ni huu ndio atangaze, ukitangaza wewe hawakubali, watakazima atangaze huyu, ila wao wako tayari kumpinga kiongozi wa kidini katika nchi. Huo ndio mshangao. Kwa kuna wakati mwingine wataka dua hao. Dua ya kawaida ya kusaidia, tuwafanyie ruqya. Ruqya. Bwana, wewe soma Yasin 3, wewe soma hivi. Ya nini? Tuwafanyie ruqya hawa wanaofanya dhambi ya kuwagawa Waislamu nchi moja, dhambi ya kumkhalifu kiongozi wa kidini katika nchi, halafu wenyewe wala hawaoni kama jambo kubwa. Haya, wewe soma An'ami, wewe soma Yasini, wewe soma hivi. Mungu akafungua.
Akishafungua mtu atasimama aseme hivi tunavyofanya ni haramu, na sisi ndio tuliovunja umoja, kwa sababu hawa walikuwa wamoja, hawa walikuwa wakitangaziwa Idi na marehemu Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed wakipokea Idi, sisi tukaja kuwagawa, tukaunda vikundi. Leo tumepata makundi kila maeneo. Hii ni haramu. Sasa kidogo kidogo kuelewesha, tusikate tamaa, na Mwenyezi Mungu atawafungua. Maana ukaja ukauliza mbona nyie hamuungani na wale? Sio tulishaungana tangu zamani, wakuja kutugawa. Kwa tuwaombee dua za kawaida na ruqya. Na hii ruqya ni ruksa, sio lazima mpaka ruqya ya kitaifa. Hata ukiwa nyumbani kwako sasa vile unafanya ruqya, kuwaombea ruqya, kufanya dua. Mwenyezi Mungu awaamshe. Dhambi hii ni hatari siku ya kiyama hii. Dhambi ya kumkhalifu kiongozi, dhambi ya kupinga nchi yako siku ya Idi, dhambi ya kuwafarakanisha watu nyumba moja. Mwenyezi Mungu awaongoze. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaykum wal afwa minkum.